Sanibonani Tanzania. Good morning Tanzania. Habari ya asubuhi Tanzania. My name is Martin. Ninaishi South Africa. Ninaangalia Mkoi TV, nafuatilia sana Mkoi TV. So usisahau kusubscribe Mkoi TV, bonyeza kengele and follow Mkoi TV. Mkoi TV is number one.
Mkoi TV.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Diwani kata ya MABWEPANDE, Mheshimiwa Muhajirin Obama, wageni wetu kutoka East African Fruits, Mr. Samuel na Mr. Omari, karibuni sana. Mkuu wa kituo polisi MABWEPANDE, mkuu wa polisi usalama barabarani wilaya MABWEPANDE, askari wa wilaya MABWEPANDE pamoja na wageni wetu wengine, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nimewakaribisha hapa kwa ajili ya hafla fupi ya kupokea kutoka kwa wenzetu wa East African Fruits, wanarejesha kwa jamii, jamii ambayo kwa sasa wameona sisi pia polisi tunastahili kupokea kutoka kwao. Wametuletea kibanda kwa ajili ya askari wetu wa usalama barabarani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na mazingira ya mvua na jua, askari wetu wamekuwa wakitaabika muda mrefu barabarani bila sehemu yoyote ya kujihifadhi. Kwa hiyo wenzetu wakaona hapana, wakitoa kibanda kwa ajili ya kuwahifadhi kitasaidia kwa namna moja au nyingine, sio tu kwa ajili ya jua na mvua, hata mapumziko ya muda mfupi, maana hawawezi kusimama barabarani muda mrefu, na ukizingatia eneo letu ni mbali na barabara, hawezi kusema kwamba watafika katika kituo na kupumzika wakati wanaendelea na kazi zao. Kwa hiyo kwa msaada huu ambao wenzetu wametuletea tunawashukuru sana, na si hiki tu, wametupromise mambo mengi. Kwa hiyo tunawashukuru majirani zetu kwa hili waliloliona linafaa kwetu, na sisi kwa mikono miwili, kwa niaba ya mkuu wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, Afande Mtatiro Kitinkwi, ilikuwa yeye awe hapa, ila ameniagiza nipokee kwa niaba yake. Tunawashukuru sana, tunawakaribisha muweze kutimiza ile ambalo mmetuletea mbele yetu, na pia kwa mengine yote ambayo mmeahidi kutufanyia tutashukuru sana. Tunashukuru in advance. Sisi tupo kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii, na nyinyi mmeona kwamba tunafaa kupokea, basi tunawashukuru sana. Kwa niaba kama nilivyosema ya afande, tunawakaribisha MABWEPANDE na tunaendelea kupokea ushauri na mambo mengine mengi katika kuhudumia jamii yetu. Naomba sasa, kabla hamjaongea lolote, nimkaribishe mwenyeji wetu hapa, au tuseme kwamba Mheshimiwa Diwani aseme mawili matatu kabla ya nyinyi kutukabidhi na mambo mengine kuendelea. Mheshimiwa Diwani, naomba nikukaribishe.
Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, lakini pia niwashukuru wenzetu wa East Africa Fruits, lakini pia nimshukuru kiongozi wetu hapa OCD wa MABWEPANDE kiwilaya kipolisi. Kwa kweli mimi pia nina furaha kwa sikutegemea kwamba ningekutana na kitu kama hiki. Ni jambo la uzalendo, kutoa ni moyo. Jamani, kuna watu ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini kitu cha kufikiria hiki nikitoe ni jambo la uzalendo na jambo la moyo sana. Wa bwana, bidi tu tuwapongeze sana, tuwapigeni makofi kidogo.
Lakini pia ni kushukuru OCD. Unajua maji huwa anasema anafuataga mkondo, anafuata mfumo. Usema kweli, mimi nilikuwa kama kamisa wa ikata, nimekaa na OCD wengi sana, lakini vingine hivi kwa haviji kwa sababu kulingana na vile mtu alivyo. Wewe ukiwa ni mtu mwenye moyo na kujitolea, basi unakuta na wengine ndio hivyo hivyo. Yaani ukiwa wewe ni mtu wa kununa, basi siku zote ukutana watu na watu, ukiwa unakutana naye atanuna kwa sababu mtu atacheka bila sababu. Lakini ukiwa ni mtu wa kutabasamu, basi atakutana naye atatabasamu kwa sababu tayari unamshawishi. Kwa hiyo mimi niseme tuwashukuru sana wenzetu na tunaomba muendelee na moyo huo huo, kwa sababu jeshi la polisi ni miongoni mwa vyombo vya serikali. Tunavyo vyombo vinne. Tuna chombo cha jeshi la polisi kwa sababu usalama raia na mali zake. Tuna mahakama kwa sababu ya haki, kusimamia haki. Lakini tuna magereza kwa sababu ya wafungwa, na tuna jeshi kwa sababu ya usalama wa nchi. Na hivi vinafanya kazi kwa mujibu wa sheria kwa sababu ya kusaidia nchi na watu wake. Kwa hiyo niombe sasa na hata wengine ambao wana uwezo, basi pale wanapoona kwamba na wao wana nafasi ya kusaidia jeshi la polisi wasaidie, kwa sababu unaposaidia polisi umejisaidia mwenyewe, kwa sababu kazi ya polisi ni kumlinda raia na mali zake. Kwa hiyo unaposaidia jeshi la polisi umeisaidia jamii, lakini pia umeisaidia nchi yako kama mzalendo. Mimi baada ya kusema hayo, na naomba tuendelee na ratiba nyingine. Asanteni.
Nakushukuru sana mlezi wa kata yetu Mheshimiwa Obama. Niombe sasa mawili matatu kutoka kwa wadau wetu walioweza kutukusanya siku ya leo kwa hili ambalo wametupatia, alafu mwisho kabisa DTO atatoa neno la shukrani. Karibu.
Asante. Awi! Jamani, mimi nimezoea sauti kubwa kidogo. Awi!
Awa!
Asante sana. Ya, mbele yako naitwa Samuel Philip Lamile. Nimeongozana na mfanyakazi mwenzangu ambaye ni mtaalamu wa mambo ya masoko Mr. Omari. Na tuko hapa kama alivyosema kiongozi wetu ambaye nikasema ni mwenyeji wetu kwa sababu tumekuwa tukiwasiliana naye, na kama alivyosema mgeni rasmi, kwa kweli hata kwenye simu alipokuwa akipiga tu kutukaribisha, yani ulikuwa unaona furaha. Ilikuwa tuje saa 8 lakini tukahairisha tukapeleka saa 10. Lakini jinsi tunavyoongea naye anasema nawaomba jamani kitu kiwe hivi. Sasa alipokuwa anasema mgeni rasmi hapa kwamba mtu anayetabasamu atavuta wengi wanaotabasamu. Kwa hiyo wanasema kwamba amini Kiswahili cha siku hizi wanasema mtu mpeni maua yake. Kwa hiyo naomba tupige makofi kidogo kwa ajili ya coordinator wetu.
Pasha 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 pasha. Panda. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Wow. Asante sana. Ingekuwa ni vema ningefuata protocol, lakini sasa unajua sisi wananchi wenu wakati fulani itabidi muwe mnatuita kidogo na sisi tupate mafunzo, lakini naomba nifuate protocol kwa kushukuru mgeni rasmi na nafasi zote kwa ukubwa wake, naomba mzipokee. Na pia niwashukuru maafande wote, lakini pia na wageni waalikwa ambao mko mahali hapa. Tunashukuru na tunatambua mchango wenu na uwepo wenu mahali hapa. Nikimaliza kusema hayo, tuko hapa kwa niaba ya kampuni ya East Africa Foods ambayo inaendeshwa au iko chini ya mkurugenzi mtendaji Mr. Elia Timotheo. Kwa kweli tusiwe wanafiki tukisema kwamba ni sisi timu ya watu ambao tunashughulika na mambo ya jamii au Mr. Omari ambaye anashughulika na masoko kwamba ndio mawazo yake kuleta hiki kitu kama sehemu kwa jamii, tutakuwa ni waongo. Moja kwa moja hayupo hapa, lakini tuna teknolojia, tunaamini itamfikia. Mkurugenzi wetu mara nyingi, nakumbuka tangu Januari amekuwa akituhimiza sisi ambao ni watendaji katika hivyo vitengo kwamba jamani, tunaona Mchango wa kituo chetu au mchango wa askari wetu wa MABWEPANDE, mna mpango gani? Nakumbuka akarudia tena, tulikuwa na kikao kikubwa kidogo cha ndani, kama sikosei ni mwezi wa 4. Akauliza tena akasema, nilichoagiza kifanyike kimefanyika? Sasa naongea mambo ya ndani, sio kwamba nadidimiza, lakini nataka nikupe picha kwamba uone jambo hili halijatokea tu kwamba kuna watu walikurupuka au nikaonekana mimi na Mheshimiwa Mr. Omari kwamba sisi ndio watu ambao tumekuwa mchango sana. Hapana. Kwa hiyo nitaje tena, mimi napenda kunyooka na napenda kuwa muwazi katika nafasi yake. Mkurugenzi wetu amekuwa mchango mkubwa sana na hayupo hapa, lakini ningeomba afande, tunasema pasha pasha, naomba tumpe nani yake, hayupo hapa, tuna teknolojia itamfikia. Ninaomba tumpashie mkurugenzi wetu wa East Africa Mr. Elia Timotheo. 1 2 3.
Tende
Choma. Haki, nidhamu na weledi
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
msingi wa mafanikio yetu, nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Msingi wa mafanikio yetu.
Wow, asante. Ninaamini kwa mashangilio hayo au kwa kutambua hilo, hata yeye akiona basi mkuu, niseme kwamba inaweza isipite hata mwezi ukashangaa tunaleta vingine tena vitano.
Jamani, hamjapasha tu hapo. Pasha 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 pasha. Panda! Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu.
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
La pili, nikitoka hapo niseme tu ukweli, kampuni yetu ya East Africa Foods tunapata msaada mkubwa sana kwa askari au kwa kituo chetu cha polisi cha MABWEPANDE kama kituo mama ambacho kinatulea. Moja, tumekuwa na issues nyingi. Kuna kipindi nakumbuka tulikuwa na kauvamizi kadogo pale, waliingia vijana, unajua katika mambo kama hayo huwezi kukwepa. Nakumbuka ile siku baada ya kutoa tu taarifa tulipokea timu pale ya polisi. Hatukutegemea, sisi tukawa tunatoa taarifa kwamba jamani, tuna 1 2 3 kimetokea. Hawakuishia tu kwenye simu, wakasema hapana, maelezo hayo tu hayatoshi, tutafika hapo. Kwa hiyo mbali na kuleta au mbali ya kufanya kiasi hiki ambacho tumekifanya, kwa kweli tuwashukuru polisi, na sio tu upande wa kudhibiti uhalifu, lakini tuna vyombo vyetu vya moto. Ninyi ni mashahidi, tuna magari zaidi ya 60 ambayo yanazunguka barabarani. Sasa sio kwa kutoa au kwa kutubeba, lakini mmekuwa mkituonya kwamba jamani, gari namba fulani, kabla ya kwamba tunaomba mrekebishe kitu hiki na hiki na hiki. Na hicho ndicho ambacho ninaamini ndilo lengo la polisi hata wanaokaa barabarani, kwamba kumlinda mtumiaji wa chombo sio tu kwa kumwadhibu, lakini pia kumpa ushauri juu ya usalama wake katika matumizi au uendeshaji wa kile chombo. Tulipokea simu moja. Mimi niko katika kitengo cha afya, usalama na mazingira. Kwa hiyo nimekuwa nikikutana sana na askari wetu, hasa kunapotokea ajali au kunapokuwa na hali yoyote ya kutokuwa na mambo ya usalama. Sasa nakumbuka tulipokea simu na kuelezwa kwamba naomba mumchunguze dereva wa gari namba fulani. Sasa ukishaona askari anakwambia hilo jambo, hiyo ni level kubwa ya uadilifu. Angekuwa mwingine ni kumkamata na kwamba gari lenu limeingia huko. Sasa anapiga anasema naomba mumchunguze, mfuatilie vyeti. Maana anaonyesha ni sehemu ya kampuni japokuwa yeye yuko nje. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa hilo na tuwaombe. Na hata mkurugenzi wetu tulipokuwa tukitoka akasema naomba pamoja na sisi kupeleka neno la kuendelea kushirikiana nao, ninaomba mkawaambie tunawahitaji sana sana sana. Kwa hiyo ninaomba niseme kabisa kwa kufuata protocol wakuu wetu kwamba East Africa Foods inatambua hakutakuwa na usalama wowote wa mali na watu kama ninyi mkituacha. Kwa hiyo mkurugenzi wetu ametutuma na kutuambia ninaomba mkasisitize hilo kwamba tunawahitaji sana kwa ushauri. Nadhani siku si nyingi Kuna tuliacha hilo jambo linaendelea kufanya kwa sababu alipokuwa akitoa maagizo kila mtu alikuwa anachukua chake. Huyu anachukua chake. Kuna watu wa mambo ya mafunzo, mambo ya training. Nao wameambiwa, amewaelekeza kwamba ninaomba muandae session tupate wataalamu. Kwa sababu mko hapa, kuja pale sio gharama kubwa, nachukuliwa tu hapa na kuletwa. Ametoa hilo agizo leo asubuhi kwamba maandishi yaandikwe, tupate timu maalum, madereva wapewe refresher, wakumbushwe taratibu za matumizi salama ya barabara. Kwa hiyo ningesema mengi, lakini kwa uchache wa hayo tuseme jamani, askari wetu pamoja na wananchi, na wananchi pia kwa upande mwingine, juzi tulikuwa tunaongea pia na mtendaji, tunakuja huko, tumeanza hapa. Unajua tukiwa salama tuna uwezo wa kwenda kutengeneza miundombinu mingine, lakini wakati huo tuna uzima, tuna afya njema. Kwa hiyo tunakuja huko kwa tunauliza ofisi ya mtaa, wanasema bado ofisi haijaisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tupo kwenye mapitio, lakini tumepata neema ya kuanza na hiki kitu. Tunapoendelea na hiki, kuna mengine mengi yatakuja kwa jamii. Mwisho na sio kwa uchache, Mheshimiwa Diwani yuko hapa kwa niaba ya serikali. Ingewezekana labda ingekuwa ni jambo la kwanza kulisema. Tuishukuru serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu. Kwa kweli imekuwa mstari wa mbele kwa mambo mengi. Sasa nikisema sio kwamba najinadi, lakini jamani, kwa taarifa yako, East Africa tumetoka, hatuko tena tu hapa Dar es Salaam. Wiki iliyopita nadhani ni Jumatatu, tumeanza branch Dodoma. Unaweza ukapasha kwa ajili ya hilo kidogo.
Pasha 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 pasha. 321 apiga.
Asante. Kwa hiyo nikisema hivyo, hii ni sehemu nyeti ya serikali.
Hilo jema kozi.
Kwa hiyo tulipoenda kule makao makuu ni hapa, lakini tumepokelewa vizuri kule kwamba okay, natoka Dar es Salaam nafungua hapa branch, basi tukasaidiwa na wote ni mashahidi. Rais amekuwa akisisitiza kwamba wawekezaji wasikwamishwe, na ili tuliseme kwa sababu inawezekana naye akaweza kupita. Tunamshukuru sana kweli, hatujapata shida, tukapata eneo, hatua za vibali zimeendelea, tumeruhusiwa. Kwa hiyo kuna branch iko nyingine pale, na kwa kusema hivyo maana yake tunaifungua pia Tanzania, kuna watu wataajiriwa pale. Kwa kuongezea katika hilo, nikiwa namaliza, kwa sababu yanaweza akawa mengi, lakini najaribu kuyagusa yote ambayo CEO ameyasema. Wengi ni wakazi wa MABWEPANDE. Mkurugenzi wetu ameahidi kuendelea kutoa fursa kwa vijana, hasa wale wanaotafuta ajira. Mkiwa mashahidi, unaweza ukaniambia, ukifika pale East Africa huhitaji kuwa na hatua nyingi za kufuata. Kwa level yoyote, darasa la 7 tuna kazi pale ambazo zinahitaji form 4, form 6 mpaka ngazi za vyuo. Kwa kusema hili, usikae na mtoto nyumbani akakwambia tu baba, mama, shangazi hakuna kazi, wakati huo yuko MABWEPANDE. Sio kweli. Aje, utaratibu ni mdogo, kwa ufupi nitauelezea. Anaandika barua yake, anapeleka pale. Askari wetu tumeshawaambia kwamba hii kampuni haiko tu kwa ajili yetu, lakini ni kwa manufaa. Sasa hii nadhani linamgusa kabisa diwani. Unakuwa na vijana, wakati fulani tulikuwa tuna timu ya mpira. Mr. Omari pia ndio mkurugenzi wa mambo ya michezo wa kampuni. Tumeandaa pale tukacheza na vijana, tukaona kuna vijana wazuri, tunatafuta timu ya kampuni. Sasa ili awe mchezaji unafanya, itabidi umwajiri. Kwa hiyo yote hayo yapo. Inawezekana tuna timu ya polisi, natamani pia kusikia siku nyingine kuna jogging, tuiteni. Yaani zoezi hili lifungue milango mingi. Tuko tayari kufanya kazi pamoja na uongozi wetu wa serikali, na leo tukianza na chombo cha usalama cha MABWEPANDE. Kwa hiyo kwa kukazia hilo alilolisema mkurugenzi wetu, vijana waandike barua, wapitishe serikali ya mtaa, aombe kazi yoyote itakayokuwepo. Akileta barua kutokana na nafasi yake anaweza akapangiwa, au hata kama sio mwezi huu, mwezi ujao atapangiwa na kitu kama hicho. Kwa kufanya hivyo inakuwa sio tu material kama haya, lakini pia vijana, lakini pia wakina mama, wakina kaka, tuna watu wazima pia wana familia. Nishukuru sana Kwa machache hayo ningeweza kuyasema mengi, lakini nirudie tena neno hili kwamba yote haya ni kwa mchango mkubwa wa mkurugenzi wetu pamoja na uongozi wake wote, mameneja katika vitengo mbalimbali, na sisi wenyewe tushukuru hata ninyi kutupokea na hata wao kuona kwamba tungefaa. Kuna vikao vinaendelea leo tangu asubuhi, lakini hawakuona baya kwamba waweze kuturuhusu sisi kuja kuwakilisha kampuni. Asante sana askari wetu OCD kama sikosei. Yes. Asante sana OCD, ningependa kutaja vyeo, mtanisamee bure. Event nyingine tukija nitakuwa nimeshajua kila kitu na nitafuata protocol. Niwashukuru sana, ninapokaa naomba mnipashie basi jamani.
Nashukuru sana.
Asante.
Mkoi TV.